Glory to God.
Amen.
I feel a heavy presence of God in the altar already.
Hallelujah.
And therefore, I want to request you to help your neighbor to stand so that we read the word of God.
Amen.
Father, we thank you. Nataka tusome Joshua chapter number 3 verses 14 to Joshua chapter number 4 verse 1 to 7. Na nitasoma kwa Kiingereza lakini nitakuwa na tafsiri kwa Kiswahili tukiendelea. Sema amen.
Amen.
Joshua chapter number 3 verses 14. So it was when the people set out from their camp across to cross over Jordan, with the priest bearing the ark of the covenant before the people. And as those who bore the ark came to Jordan, and the feet of the priests who bore the ark of the covenant dipped in the edge of the water, for the Jordan overflows all the banks during the whole time of the harvest. To paraphrase ni kwamba ikakuwa wakati wanavuka mto Jordani, na kwamba wakati walikuwa wanaenda pale, makuhani walipoingiza miguu yao katika maji ya Jordani, maandiko inaendelea kusema verse number 16, that the waters which came down from upstream stood still, kwamba maji ambayo yalikuja kutoka juu yakasimama, and arose in a heap very far away at Adam, the city that is beside Zarethan. So the waters that went down into the sea of Arab, the Salt Sea, failed, and they were cut off. Kwamba yale maji yalikuwa juu na chini. I'm just paraphrasing kwa sababu ya Kiswahili, eh? Ile maji ilikuwa inatoka juu, wakati makuhani waliingia katika mto Jordani, Mungu akasimamisha maji kutoka juu na yale yalienda chini ili pawe na mahali pamekauka. Somebody say amen.
Amen.
I'm reading Joshua chapter number 3 verses 14. Number 17 inasema, then the priest who bore the ark of the covenant of the Lord stood firm on dry ground in the midst of Jordan. Kwamba makuhani ambao walikuwa wanabeba ile agano waliposimama pale katika mto Jordan, ikakuwa kwamba maji yamesimama. Sasa watu wa Mungu wakaanza kuvuka. Sema amen.
Amen.
The priest who bore the ark of the covenant of the Lord stood firm on the dry ground in the midst of Jordan. And all Israel, kila mmoja sema all Israel.
All Israel.
Waisraeli wote crossed over. Sema amen.
Amen.
Today there's a crossing over.
Hallelujah.
Today there's a crossing over.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Crossed over on dry ground until all people had crossed completely over the Jordan.
Amen.
Watu wakavuka wote Jordani mpaka side ile ingine. Sema amen.
Amen.
Joshua chapter number 4. It came to pass when all the people had completely crossed over
Amen.
the Jordan that the Lord spoke to Joshua, saying, number verse 2, take yourself 12 men from the people, one man for every tribe, and command them, saying, take for yourselves 12 stones. Chukua mawe 12. Sema amen. Take yourselves 12 stones from here, out of the midst of Jordan, from the place where the priests stood firm. Kutoka ile mahali walikuwa makuhani wamesimama, ambia watu 12 wachukue mawe, kila mmoja jiwe. Are we together in this?
Yes.
Are we together? Wacha niendelee kusoma. You shall carry them over with you and leave them in the lodging where you lodge. Utabeba yale mawe.
Nayo mpaka mahali mnaishi ukayaweke pale. Sema amen.
Amen.
Number 4, then Joshua called the 12 men who he had appointed from the children of Israel, one man from every tribe. And then Joshua said to them, "Cross over before the ark of the Lord your God into the midst of Jordan, and each one of you take up a stone on his shoulder." Kila mmoja wenu achukue jiwe moja kwa mabega yake, according to the number of the tribes of the children of Israel. Verse 6, that this may be a sign among you. Sema a sign among you.
A sign among you.
Sema amen.
Amen.
That this will be a sign among you when your children ask in time to come. Wakati watoto wenu watauliza nyakati zijazo, what is this? Hear what the Lord said. What this stone mean to you? Verse 7 says, then you shall answer them that the waters of Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord when it crossed over the Jordan. The waters of Jordan were cut off, and these stones shall be a memorial to the children of Israel.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Funga macho yako. Father, we welcome your glory in this place.
Yes. Yes.
Baba, tunaalika uwepo wako katika mahali hapa ili ukapate kuzungumza na watu wako kwa jinsi unavyopenda. Naomba ukaniunganishe na madhabahu ya kimbinguni ili Bwana, ninapotamka nitamke kile kilicho katika uwepo wako ukiwa mbinguni. I will welcome your glory and your presence in this place. Naomba Bwana ukahudumie kila mmoja kulingana na kusudi lako ukiwa mbinguni. Fikia huyu akiwa hapa, yule akiwa nyuma, fikia kila mmoja kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Kristo Yesu, sote tuseme amen.
Amen.
Assist your neighbor to sit now. And we are talking about revival by testimony.
Hallelujah.
Revival by testimony.
Yes.
Ufufuo kutoka kwa ushuhuda.
Yeah.
And therefore, I want to go straight, niseme namna hii kwamba every time the kingdom of God is being established, wakati wowote Mungu anainua ufalme wake mahali popote, huwa anatafuta ushuhuda, how to connect to that place. Can I go deeper with this?
Yeah.
Ni kwamba wakati wowote Mungu anataka kutenda jambo, he will seek to connect to the place. Ufufuo ni nini? What is revival? If you have a notebook, quickly write because I will be preaching after this. Revival ni ile awakening. Revival is restoration. Revival ni ile kuwa renewed. Is being renewed. Revival. We are talking about revival by testimony. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo revival ni ile kwamba Mungu anataka kuleta uamsho mpya.
Hallelujah.
Mungu analeta kuleta jambo jipya kwa watu wake. Revival is an awakening.
Hallelujah.
Revival is a new visitation.
Yes.
Revival is a fresh encounter with God. Revival is a stirring up.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
And what is a testimony? A testimony, kwa wale mmesoma mambo ya theolojia kwa kindani kidogo, is a word coming from the Hebrew language. Hebrew language, the word testimony inaitwa Aydooth. Aydooth. Aydooth is testimony in Hebrew. Na in Hebrew, testimony inamaanisha kwamba God do it again with the same power and authority.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani testimony kiwaibrania inamaanisha Mungu tenda tena kwa nguvu zile ulitenda mara ile na kwa uwepo ule ulitenda mara ile.
Yeah. Yeah. Yes.
God do it again with the same power, with the same authority, with the same dominion.
Hallelujah. Mm. Yes.
God do it again. Sema amen.
Amen.
What are we saying? When we testify, tunaambia Mungu, please do it again.
Mm.
When we testify, we are telling God with the same power, do it again.
Yeah. Yes.
Can you smile to me because this is becoming sweet?
Yeah, yeah.
When we testify of the Lord's doing, we are telling him with the same authority and power, just do it again.
Yeah. Yeah. Yes.
Can I go deeper now?
Yes.
Hallelujah. When we testify, we are simply praising God for what He's done.
Mm.
And we are telling him, we want to stir you afresh, that you may make a new visitation.
Yes. Yeah.
Kwamba utembee mara tena.
Yeah.
Kwamba utende tena kwa watu wetu.
Yes.
And when we testify, we are telling God, do it again.
Hallelujah.
To us and to others.
Yes.
Kwa huyu na kwa yule mwingine.
Mm.
Sema amen.
Amen.
It's going to be powerful here, so you better be very alert.
Yeah. Yes.
Testimony is an uncommon way of telling God, thank you, do it again.
Yeah. Yeah.
Ni njia ambayo si ya kawaida ya kuambia Mungu asante kwa kile umetenda.
Yeah.
Tafadhali tembea, tenda tena.
Tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
If you wave at me, you are telling me go deeper with this.
Yes.
Wave at me and tell me go deeper with this.
Endelea.
Amen.
Amen.
Therefore, I came to tell this church, the whole Bible is a testimony.
Mm.
From the Old Testament to the New Testament, the whole Bible is a testimony.
Mm. Yes.
Can I come closer?
Yeah.
Kwamba Biblia yote, Agano Jipya, Agano lile la Kale, ni ushuhuda umeandikwa. That is why it's being called a testament.
Aha.
When you write a testimony, you make it a testament.
Yeah. Testament. Yeah. Hallelujah.
Kuanzia Genesis up to Revelation is a testimony.
Mm. Yes.
That is how powerful God loves testimonies.
Ah.
It's going to be sweet here today.
Hallelujah.
Itakuwa tamu mahali hapa.
Yeah.
Wakati Mungu alikaa akaona kitu cha sisi tuangalie maishani mwetu tunapopitia huu ulimwengu, aliona kwamba tuangalie tu ushuhuda.
Yeah.
Because whatever he did yesterday, he's going to do today.
Yeah. Yeah.
Whatever he did to them, he's going to do to us.
Hallelujah.
Whatever he did to them, he's going to do to us. With the same power, with the same authority, with the same anointing, with the same move, with the same power, he's going to do again.
Yes.
Clap to God and say amen.
Hallelujah. Amen.
Clap to God and say amen.
Amen.
Testimony is the most powerful message to the world.
Yes.
Ushuhuda ndio ujumbe wa kipekee duniani kote. Mungu hakusema tusome vitabu vya storybooks. Mungu hakusema tuandikiwe hadithi. Alisema andika Agano la Kwanza, Agano la Pili, kwa sababu ushuhuda ndio ujumbe wa kipekee duniani ambao utabadilisha nafsi, ambao utaokoa dunia, ambao utakomboa waliotekwa, ambao itatembelea matiliko, because he's going to do it again with the same power, with the same authority, with the same dominion, with the same glory.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Hallelujah. Yes.
Clap to God and say yes, yes.
Yes, yes.
Therefore, we are holding a testimony.
Yeah.
Lift your testimony up and say hallelujah.
Hallelujah.
We are holding a testimony here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Can I go deeper, lovely people?
Yes.
Hallelujah.
Yeah.
Therefore, when we stand and testify,
Mm.
others are impacted.
Mm.
Wakati tunasimama na kushuhudia, Iwe kwa maneno, iwe kwa matendo, wengine wanafikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Wengine wanatiwa nguvu. Wengine wanakuwa changed forever.
Yeah.
I don't know much, but hii kingdom tumepewa operates on testimony.
Yes.
This kingdom we have been given, Pastor, operates on the power of kingdom.
Yeah.
Testimony.
Yes.
Sijui ni nini umekuwa ukisumbuana nacho, but I want you to hold on a testimony and tell God, thank you because of what you've done.
Yeah. Yeah.
Thank you because you will do again.
Yeah.
Thank you because you are doing it again with the same power, with the same authority, with the same dominion, with the same power.
Yeah. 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 Yes. Hallelujah.
Clap to God and say amen.
Amen.
Today I have a very good congregation.
Yes.
Can I go deeper now?
Yeah.
If you are writing, I want to tell you some points. I want us to be awakened kama kanisa. Tujue kwamba hata mahali umeishi ni ushuhuda.
Yeah.
Hata hiyo nguo umevaa ni ushuhuda. Wengine wenu mnaniangalia hivi mkisema sina ushuhuda. Even sitting there, it's a testimony.
Yeah. Hallelujah.
I don't know who I'm speaking to, but can I get a witness here?
Yeah. Yeah.
Ninaweza kupata mwenye ushuhuda mahali hapa ambaye anasema kuingia kanisani leo ni ushuhuda tu.
Yeah. Hallelujah.
Kukuwa naitanishwa na nyumba ya Mungu ni ushuhuda tu.
Yes.
Can I see some more hands up saying, kama si Mungu ni hapo katalababosa.
Hallelujah. Yeah.
Clap to God and say amen.
Amen.
And therefore, because our kingdom is a testimony kingdom, nataka kusema kwamba kanisa ni wakati wa kuamuka.
Yeah.
It is time for revival by testimony.
Yes.
Revival by testimony.
Yeah.
Nataka kukuambia jambo moja. It is time to testify how you got born again.
Yes.
Number one, testify about your salvation. Tangaza vile uliokoka. Number one, testify about your salvation.
Yeah.
Vile ulikuwa umepotea, but somehow,
Yeah.
somehow, the fisher of men found you.
Yeah. Yes.
I came to talk about the testimony of the fishers of men.
Yeah.
Haukuwa mbali sana na karubu. Haukuwa mbali sana na wenye bangi. But somehow,
Yeah.
tell your neighbor, somehow, I was caught by the fisher of men.
Somehow I was caught. Yeah.
Nilinaswa na mnasa wanadamu. Sema amen.
Amen.
Sijui ni wangapi hapa walinaswa kama mimi.
Yeah.
Punga mkono, sema sote ni wanaswao.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Testify about your salvation. Hatuogopi kwamba tumeokoka.
Yeah.
Hatutembei kwamba tunahurumiwa.
Yeah.
We are privileged to be born again.
Yes.
We are favored to be born again.
Yeah, yeah, yeah.
I came to talk to a people.
Yes.
Before you were not a people.
Yeah.
Mwanzoni haukuwa wa kutajika.
Yeah.
Mama, mwanzoni haukuwa unajulikana.
Yeah.
But I came to talk to somebody who is now a people in the kingdom of God.
Yes. Sure.
Who is now a person in the family of God.
Glory.
When God is sitting in heaven, He is doing your budget on earth.
Yes. Yeah.
When God is sitting in heaven, He is sending revival to your heart because you belong to the kingdom of God.
Yes. Yeah. Amen.
Pigia Yesu makofi wa mama na kapo napo kata labo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I came to say it is time to enjoy testifying about our salvation.
Amen.
Say amen.
Amen.
Number two, it is time to testify vile uliponywa. Wengine wetu tunatembea mahali hapa, it took God. It took God.
Yeah.
It took God. I came to say, Baba, it took God. Iligharimu Mungu ahakikishe ametembea, akutane na wewe, akuguse,
Yeah.
Yeah.
Akuponye.
Amen.
We want to hear that.
Yes.
Vile alikuponya mwili wako, it is time to testify.
Yeah.
Vile aliponya roho yako, it is time to testify.
Yeah.
Vile aliponya mafikira yako, vile aliponya hisia zako, vile aliponya ndoa yako, vile aliponya watoto wako.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Do I have a witness in the house ambaye amesema iligharimu mkono wa Mungu kwamba nimepona, nimekombolewa, nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu, kwa maradhi nimeponywa, kwa mapigo ya Yesu nimeponywa, mwili wangu umeponywa, afya yangu imeponywa, maono yangu imeponywa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Pigia Yesu makofi kama wewe ni mmoja wao ambaye unasema ningepotea kwa kaburi kama angeniponya.
Glory. Yeah. Yes. Yeah.
Sijui ni kansa, but aliniponya.
Yeah. Yeah.
Sijui ni malaria, lakini aliniponya.
Yeah. Yes.
Sijui ni diarrhea, lakini aliniponya.
Yeah. Yes.
Sijui ni nini, lakini niko hapa kuinua mikono juu na kusema nasema ni asante kwa kuniponya.
Glory. Yes. Yes.
Sijui ni diabetes, robo kata la babosa.
Hallelujah. Yes.
Na wakati tuna testify, he's going to do it again with the same power, with the same authority, with the same dominion, in the name of Jesus.
Yeah. Hallelujah. Yes. With the same authority. Yes. Hallelujah.
Revival by testimony.
Hallelujah.
Testify about how you were healed.
Yes.
Saa hii ungekuwa unavaa miwani mara sita, but you are still seeing.
Yeah. Yeah.
Sijui hiyo ajali ilikuwa inaelekea upande wako, but somehow.
Yeah.
I don't know who I'm speaking to.
Yeah, tuko hapa.
But kwa sababu ya njaa, marasmus was locating you.
Yeah.
Kwashiorkor ilikuwa inapitia area, but somehow.
Yeah. Yeah.
Clap to God and say somehow.
Come on.
Roboka.
Hallelujah.
Sijui nimekuja kuongea na nani, but you are a testimony away of what God did to you before.
Yeah. Mimi hapa. Yeah. Hallelujah.
And He will heal the houses.
Yes.
He will heal the body weakness.
Yes.
Because wakati unatuambia 2010 alinikomboa, you are telling him, do it again today with the same power, with the same authority, with the same dominion.
Yeah. Yeah. With the same dominion. Hallelujah.
Just do it again.
It again.
Clap to God and say amen.
Hallelujah.
So I came to tell this church, ni wakati wa kushuhudia.
Yeah. Hallelujah.
The healing of Naaman testimony.
Yeah.
Vile Naaman ndani yako aliponywa ni wakati.
Yeah.
Some of you are sitting on testimonies.
Yeah.
I am seeing testimonies here.
Yeah. Yeah.
Wengine wenu mliacha kumeza dawa majuzi.
Yeah.
You are just a testimony.
Hallelujah.
Wengine wenu mlipatikana na COVID-19, but you are just here.
Yeah.
You are sitting on a testimony.
Yeah.
Can I have a witness here?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Revival by testimony.
Yeah.
I came to say, tell us about your blind Bartimaeus healing testimony.
Yes.
Tuambie vile Bartimaeus ndani yako alipona.
Yeah.
Wacha kunyamazia.
Yes.
Because the Bartimaeus healing testimony
Uh-huh. Yeah.
will revive somebody, will restore somebody.
Yes. Yes.
Itagusa mtu.
Yeah.
And God will do to you and to others the way he did to Bartimaeus in you.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Can I go deeper with these guys?
Yes.
Tell us about silver and gold I don't have.
Yeah.
But what I have, I will give you testimony.
In the name of Jesus. Hallelujah. Rise up.
Tuambie vile Mungu alikutana na wewe.
Yeah.
Wewe ulitaka pesa, but he gave you more than money.
Uh-huh. Yes. Niko hapa.
Can I speak to these guys here?
Yes.
Silver and gold I don't have.
Yeah.
But what I have, receive.
Yeah. Yes.
Clap to God and say amen.
Amen.
There is a heavy presence of God in this house.
Hallelujah.
Tell us, vile ulitarajia upewe 1,000, But God gave you a job.
Yes.
Vile ulitarajia upewe msaada, sijui na GAA, sijui na Amref, but God saw you greater than a gift.
Hey. Hey. Hallelujah.
Mungu aliona wewe ni bora kuliko msaada.
Yeah.
He lifted up you up because gold and silver I don't have, but what I have.
Yes. Yeah. In Jesus' name. Hallelujah.
Piga Yesu makofi, sema amen.
Amen.
Tell us about your centurion servant healing testimony.
Yeah.
Vile the centurion
Mm.
alikuja tu kwa Yesu akasema, mfanyikazi wangu ni mgonjwa, but sitaki uende kwangu, just say a word.
Mm. Mm. Yeah.
I came to proclaim we have a God in heaven ambaye anasema tumwambie, tafadhali vile ulitendea centurion, just say a word.
Yes. Yeah. Glory.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, piga mikono yako juu.
Hallelujah. Yeah.
I don't know what about.
Hallelujah.
I came to say, sijui ni shida gani imekulemea, but I want to tell us we have a God.
Father, do it again. Yeah. Yes.
Tuko na Messiah, tuko na atupendaye.
Yeah. Yeah.
He doesn't want you to roll down.
Yes.
Hataki uende kwa watu wengi.
Yeah.
He just wants you to tell him, just say a word.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just say a word.
A word.
Unasumbuliwa kazini, tell him.
Yeah.
Unasumbuliwa kwa boma, tell him.
Yeah. Yes.
Unasumbuliwa na majirani, tell him.
Yeah.
Unasumbuliwa na kazi, tell him.
Uh-huh.
Unasumbuliwa na afya, tell him. And tell him, just say a word.
Yes. A word.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I came to tell this church, it is time for revival by testimony.
Yes. Yeah.
Wakati unatembea pale mjini, kuna watu utakutana nao ambao hawajui mbele wala nyuma, but we are the solution to them.
Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Sisi ndio solution kwao.
Mm.
That is why we are happy people.
Yeah.
That is why we are smiling people.
Yes.
That is why we are enjoying people.
Yeah.
Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo ukienda kwao, usiende kama umenung'unika.
Yeah.
Usiende kama una. We are not the people to be pitied by.
Mm. Yeah.
Sisi sio wale wa kuhurumiwa, because we have a testimony alive.
Hey. Yeah.
He rose again.
Yes.
I came to say he rose again.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ukipitia pale, tell them you have a Messiah in you.
Yeah. Yes.
Waambie kwamba uko na mkombozi ndani yako.
Yeah.
Najua wanakudharau kwa sababu hauna cheo kama wao.
Yeah.
Najua wanakudharau kwa sababu they drive a Mercedes.
Yes.
Najua wanakudharau because wako na Prado mbili.
Tutainunua. Eh.
But I came with a message.
Yeah.
The message about the centurion servant testimony.
Yes.
Very soon utawapata kwa shida.
Yeah.
Hata kama wao ni wakubwa kama the centurion, hata kama wao wako juu kama the centurion, wakati mfanyikazi wao atapatwa na shida, wakati mfanyikazi wao atapatwa na shida, wakati mtoto wao atapatwa na ugonjwa, wakati mtoto wao atakuwa kwa issue, it is time to jump up and tell them, I have a Messiah.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Clap to God and say amen.
Glory. Amen.
Can I go deeper with this?
Yes.
I came to say it is time to tell us about the issue of the blood testimony.
Yeah.
Vile ulisumbuka na shida fulani miaka 3, miaka 4, miaka 7, but when you met Jesus.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna watu hapa mnaniangalia kwa sababu you just met Jesus. Mnaniangalia mkismile because juzi mlikutana na Yesu.
Mm.
Shida iliitanishwa na ukoo wenu ikaondoka.
Yeah.
Shida iliitanishwa na mama yako ikaondoka.
Yeah. Yes.
I came to say the issue of the blood testimony is coming alive.
Yeah.
Now we are going to testify.
Mm-hmm.
Kwa sababu kama wewe uko kwa kaliba hiyo, with the same power is going to heal you.
Yeah.
With the same anointing is going to deliver you.
Yeah.
With the same power in the house is going to visit your household.
Amen.
Tell us.
Yeah.
Sema amen.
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 Clap to God if we are together in this. I came to say, number 3, testify about your turn back moments.
Mm-hmm.
Vile uligeuka katika maisha. You are shining because siku moja ulipindua mwenendo. Do I have a witness here?
Yeah.
Your turn back moments. Wengine mko hapa, maisha yenu ni marefu sana because just the other day you made a U-turn and followed Jesus and followed the faith.
Yeah. Mm.
Wengine wenu hapa, you are enjoying the best of the land just because of your turn back moments.
Mm. Mm.
Sema amen.
Amen.
Wengine wetu tuliokokea high school na since then hatujai jiuliza why we got born again, kwa sababu it was a turn back moment.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo I came to say kwa kila mmoja aliye mahali hapa, pata ujasiri utuambie vile ulipindua mwenendo.
Mm. Yeah.
Ulikuwa umeokoka ndio, but kuna kakitu ulikuwa umeficha.
Mm.
Wako hapa, wako nje.
Yeah.
Wako hapa ama wako nje? Wako hapa, si ndio?
Yeah.
Kwamba kuna kakitu ulikuwa unasumbuana nako unakaweka chini ya carpet, but ukajua huyu Mungu anataka the whole of me, ukakaachilia tu.
Yeah. Yeah.
Na kutoka hiyo siku heaven opened.
Yeah. Yes.
Tell us that moment.
Yeah.
Testify about that moment.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Ulidhania kwamba wengine watakusaidia. Let me come close. Akili yako maishani mwako yote ulidhania wengine watakusaidia, lakini siku ile ulipindua mwenendo ukasema, wacha Mungu anisaidie.
Mm. Mm.
That is why you are here.
Yeah.
That is why you are here. Because them that depend on people, the Bible says they are cursed.
Yeah. Mm.
Sema amen.
Amen.
Lakini wakati ulipindua mwenendo, your turn back moments.
Mm. Yeah.
Tell us. What am I saying? Tell us about the prodigal son awakening moment.
Mm.
Vile ulikuwa unaenda hivyo kama mtoto kimama, ukaenda ukaenda ukatumia mali na nguvu na uwezo na nini, lakini usiku mmoja ukaona ukiendelea namna hii tutakusikia absent.
Mm. Mm. Yeah.
Sijui kama wengine hapa mlikuwa karibu kwa absent.
Eh.
Nikiendelea hivi kama the prodigal son,
Yeah.
tungekutana kwenu ukiwa utusikizi.
Mm.
But you turned back and said like the prodigal son, I have a father.
Yeah. Mm. Mm.
Wave at me if you have those moments in life.
Yeah. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Tell us the Samaritan woman encounter with Christ moments. Vile ulikuwa umeenda kivyako, unatembea ukisema mtaa hii hainipendi, mtaa huu haunipendi, watu wa huko hawanipendi.
Mm.
But hiyo wakati kabla hujakutana na ile kakamba ya kujinyonga,
Mm.
he appeared.
Yeah. Hallelujah.
Sijui kama wako hapa, kabla hujalemewa kabisa na maisha, akatokelezea. He said, come I give you water.
Ah.
Come I give you a drink.
Yeah.
Whoever drinks of this water, yule anakunywanga haya maji hatapata kiu tena.
Yeah. Yeah. Yes.
I don't know na wangapi wako mahali hapa wanaambia Mungu, nataka maji nikunywe nipate.
Glory. Yeah.
Oh my goodness, kile tuko nacho duniani ni kiu.
Ndio inasumbua watu.
Yeah.
Basi ukikutana na mmoja leo ako hapa kukule ni kiu. Ask God who quenches thirst.
Yeah.
Ambia yule Mungu, ah, my, my, my. Ukikutana na wao wakirandaranda, si eti ni kwa sababu wamelemewa sana, wako na kiu.
Yeah.
But I came to say, ukikutana na wao waambie vile Samaritan woman in you alikutana na Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, wacha kusumbuka sana, I have a drink within me.
Yeah.
Settle down. Pigia Yesu makofi, sema amen.
Amen.
Tell us, number 4, how you overcame your trials. Vile uli overcome trials. Wakati vile ulikuwa unasikia kama mzee, wacha bibi aende nibaki peke yangu, maisha imekuwa ngumu, but somehow God showed up. Sijui kama wao wako hapa, huko niko wanakuanga, wanakutananga na sisi, wanakuambia brother, last week karibu aende kwao, kilikuwa kimeumana. Vile ulikuwa nasema projects zilikuwa zimenisonga na mimi nilikuwa nasukuma pressure yote, karibu aniambie tukutane round 2, but somehow,
Yeah.
sema somehow.
Somehow.
Wanawake tuambieni vile karibu muingie mtaa, but somehow.
Yeah.
Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Tell us your testimony. Kama Ayubu wa Biblia, the Job testing time testimony. Vile ulijaribiwa, but somehow Mungu akasema sitaachilia majaribu kuliko vile unaweza. Sijui niko na wangapi hapo wanasema there is a time I only went the other side.
Yeah.
Pastor, uko na wazuri huko, tuko kuna wengine unakutananga na wao wanakuambia I almost niliwekewa cheki hapa nikaambiwa chukua hii pesa. Hawako hapa, wako huko. Kama wako hapa, pigia Yesu makofi useme yes God, I conquered that trial.
Yeah.
Nilivuka hiyo mtihani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Are we enjoying this?
Yeah.
Tuna enjoy.
Yeah.
Tell us your blessings. Revival by testimony. Tell us your blessings.
Yeah.
Vile umebarikiwa kibiashara, vile umebarikiwa kifamilia. Testify. Wakati una testify, kuna mtu ako hapa anakusikiza. And the same power that delivered you from poverty is delivering them. Kwa sababu testimony is do it again with the same power, with the same authority, with the same dominion. Tuambie vile umebarikiwa. Wacha kutuacha kwa mataa. Sema amen.
Amen.
Kuna wapendwa mkibarikiwa mnatuacha kwa mataa. Wako hapa ama wako hapa? Akibarikiwa anatuacha kwa mataa. Anakosa kuja kanisa. Anaenda mtaa ingine. Hataki kukaa na sisi.
Yeah.
Lakini wapendwa wa kanisa hii, I get to say wapendwa wa kanisa hii, wapendwa wa kanisa hii, tutakapoinuliwa tutakaa kwa nyumba ya Mungu. Tutakapoinuliwa tutakaa na mtumishi wa Mungu. Tutakapoinuliwa tutasema nimepata milioni, unataka tufanye nini? Nimepata milioni ambayo ni change. Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Msituache kwa mataa, msituache kwa mataa, msituache kwa mataa.
Yeah. Yes. Yes.
Mkienda kwa abroad, mkienda abroad, msituache kwa mataa.
Yeah. Yeah.
Mkienda Nairobi, msituache kwa mataa.
Yeah. Yeah.
Ukiolewa na mzungu, usituache kwa mataa.
Yeah.
Ukiapokato lava, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Tell us about your blessings.